Mheshimiwa Rais amesema hakuna mradi hata mmoja ambao ulianzishwa na mtangulizi wake ambao utasimama Chato. Kwa hiyo kwa idadi yenu niwaombe mpeleke salamu hizi kwa kila kijiji, kila kitongoji, kila kata, kila tarafa, kwamba yale yote yaliyoanzishwa na mtangulizi wake hakuna mradi hata mmoja utakaosimama. Mheshimiwa Rais baada ya kumwambia nakuja huku, akaniambia waambie wanachato, pamoja na miradi ambayo tayari ilikwisha anza, lakini yeye mwenyewe pia ametenga fedha kuhakikisha anawasaidia na kuwanyanyua hasa wananchi wa kawaida. Na msingi wa maagizo na maelekezo ya Mheshimiwa Rais ni fikra za baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na fikra za waasisi waliotangulia, viongozi wote waliotangulia, yeye akiwa ni rais wa awamu ya sita. Anasema twende tukawashike mkono hasa wananchi wa kawaida ambao wanapatikana huku Chato. Salamu za Mheshimiwa Rais ni kwamba amekwisha ametenga fedha, na katika maeneo aliyotenga fedha Chato au tuseme mkoa wa Geita ni wanufaika, na kiasi cha fedha ambacho amekitenga Mheshimiwa Rais cha nyongeza ni shilingi bilioni 130 kwa ajili ya mikoa mitano, mkoa wa Geita ukiwemo miongoni mwa mikoa hiyo. Kwa hiyo mimi niseme tu Mheshimiwa mbunge kwamba tuko tayari kuendelea kusaidia pale ambapo tunahitaji kuendelea kusaidia. Niwaombe mkuu wa wilaya, ibueni miradi TASAF kupitia miradi hii ya kwenda tuseme kwenda kubadilisha maisha ya wananchi wa kawaida, kubadilisha maisha ya Mtanzania mmoja mmoja na Watanzania wote kwa ujumla katika maeneo yetu. Kwa hiyo sisi tuko tayari iwapo mtaibua miradi, lakini waombe miradi hii Mheshimiwa mbunge muisimamie, muiibue, na pale ambapo tunaona kuna changamoto, watoto wetu hawawezi kuvuka, pengine hakuna madaraja, basi miradi hiyo ni lazima tujenge madaraja. Pale ambapo tunaona kabisa watoto wetu wanasoma umbali mrefu, tunahitaji kufanya nyongeza ujenzi wa madarasa, basi miradi hiyo muibue. Waheshimiwa madiwani, ndio jukumu lenu sasa hiyo. Rais Samia Suluhu Hassan amesema fedha anazo za kuwaletea. Kwa hiyo kazi kwenu, kazi kwenu wanachato.
Kazi iendelee.
Tanzania muhimu kubadilika, kuwa